Upande wa timu ya taifa Khalif Saleh Fasih, lakini Musa Haji Musa Mlandege, benchi la ufundi na muona meneja wa timu, mchezaji zamani wa timu, atakwenda kuzisimamia katika uwanja wa Amaan. Mimi ni Ahmed Mohamed ambaye tutakuwa katika masimulizi moja kwa moja. Barnaba Kalo amemtoka mtu vizuri kabisa. Barnaba Kalo, mpira umekuwa mwepesi kwake, mlinda mlango ameonyaka taratibu kabisa, hana tabu. Dulib ameshapeleka mpira juu juu, nafasi nzuri hiyo, Taifa wanakwenda. Mohamed ameweka, Mohamed, mpira undi imekaa katika mikono vya kutosha kweli kweli. Musa Haji Musa bado yuko nao mpira, Musa pesha mpira juu juu, ingizwa mchuzi ule, anaambiwa Khalif, mpira umeunawa na ni faida kwa upande wa timu ya Mlandege. Yusuf Suleiman Jusa katikati pale, umeshaikwa mpira, gonga kichwa, umeuondosha. Harun Musa ametumia akili, bado yuko na Harun Musa, mambo amekuwa mengi, ameutupa mpira. Pasi Abdul Nasir Asa Gamale anaingia ndani kule, Gamale. Haya, mwamuzi anamwambia inuka, inuka, hapana penalty hapo. Aliwahi kuitumikia timu ya Kilimani City, alipita pia katika timu ya Black Sellers. Namkumbuka wakati ule akiwa kijana mdogo mdogo hivi. Haya, Bashima mshambuliaji wa nchi na mpira, Abdul Nasir ingiza cross ile pale, kwa kichwa mpira kurushwa. Mchezaji ambaye ni mkongwe kabisa mdundiko huo, mashabiki wa timu ya Mlandege nao wamejitokeza kuja kuipa nguvu timu yao, basi wote furahi tu. Imechopiwa nzuri ile. Haya, mpira kwake. Haya, umeshavuka touchline, mpira ni goal kick. Ingizwa mpira ndani mrefu kule, gonga kichwa, bado Kupa Bashima Saura chukua ubingwa, kwa maana ukiachia KMKM wao wanashika nafasi ya pili. Ingizwa cross na ile pale, mpira umetolewa nje, ni kona. Baadaye jina likaja kubadilishwa baada ya amri ya rais wa kwanza serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kutaka timu hizi zipewe majina ya lugha ya Kiswahili. James Sadiki Mlange iko ndani kule, Bashima Saura. Haya, ondosha mpira Khatibu Dingi. Kona. Ingizo cross tamu ile pale, gonga kichwa mpira Mohamed. Mambo yamekuwa mengi. Ambaye kule ilikuwa na umbo lakini alinyima nyima. Abdul Nasir Sagamale, vita kweli kweli yeye na Abdul Nasir Sagamale ameingiza nafasi ile pale, Bashima. Bashima Saura. Bashima Saura. Ukisikia kuzipasia nyavu, ukisikia kupasia nyavu, pasi na kuwa na tabu, pasi na kuwa na shaka, ndiyo hii. Alekewa cross chini chini ambayo ilikuwa inasambaa hivi
Mlandege anatangulia kupata goli la uongozi likifungwa na mchezaji aliyevaa jezi nambari 27 Bashima Saura Said.
kama samaki anavyotambaa tambaa, anavyoogelea katika maji. Mpira ukawa mwepesi tu hapa, labda yangelitokea miujiza ndio asiweke mpira kwenye kimia. 1-0. 1-0. Mlandege 1, Taifa Jang'ombe 0. Mustafa ameingiza refu ile, Khatibu Dingi bado kwenda mpira nje. Abdul Nasir Asagamal naye akawa tayari yupo katika eneo zuri, lakini ni goal kick. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya taifa na wachezaji ambao wapo katika mbao ndefu wa timu zote mbili. Yusuf Suleiman Jusa mwongeza mpira ndani, James Sadiki Mlange kwake Bashima Saura. James Sadiki Mlange pa mpira juu. James Sadiki Mlange alijaribu kuukevu mpira. Long bat mautupa mpira Abdul Nasir Asagamale. Mustafa amewacha mpira mzuri kwake Bashima Saura na ambaye ameshaotea. Abdul anaingiza cross. Barnaba Kalo mdomo ingiza mpira ile pale amepachi mlango kona. Long bat ameingiza kona ndani kule, imegongwa kichwa, imeondoshwa. Unachezwa mpira lakini ameutupa mpira Shigefu. Haya, nafasi nzuri hiyo. Bashima amepewa tena.
Bashima kwenda mpira nje, kona. Angalia nafasi hiyo ambayo alipeleka kombora lao, isingelikuwa ni Abdurrahman Abdul Latif kwenda kuondosha katika teme zile za mpira, basi ingelikuwa lugha tofauti tunaizungumza. Yusuf Jusa. Dakika 45 za kwanza zimekamilika. Moja kwa moja katika uwanja wa Amaan tunaangalia kabumbu ya mwendelezo wa PBZ Premier League. Haya, Salum Kifigo pita mlango, ameupangua mpira lakini amekwenda kuunyaka tena. Haya, Barnaba Kalo mataku kitoka kizingiti alichowekewa, lakini mpira mawili Barnaba Kalo, imewekwa pasi ile, hakuna mtu. Longbat unafanya nini Longbat? Bashima imeingizwa ile, ametendewa madhambi, unapigwa mpira na Musa chini chini, mpira mwepesi chakula kwake Babuchu, ameweka pasi kwake Salum Kifigo, amepewa mpira Harun Musa Kheri, imeingizwa mchuzi ile pale, nafasi nzuri, kuna mpira nje,
Mabadiliko kwa upande wa taifa ya
anakwenda nje Longbat. Mashabiki nao wanapiga mdundiko, namwona Gerard, na mchezo huu ulimalizika sare ya 1-1. Pigwa mpira Medesh Barnaba Kalo anaingia, ametendewa madhambi na Abdul Sama, moja kwa moja anaingia kwenye mfuko wake na kutoa kadi ya njano. Namuona James Sadiki Mlange na Abdul Samad, Harun Musa, Mohamed Pongo mlinda mlango, ndosho mpira. Mlinda mlango mara nyingi amekuwa mikono yake na tema tema. Haya, Bashima Saura, Bashima ametoa pasi kwa Mustafa, moja tu. Haya, Mustafa anakwenda, Mustafa ameshaingia ndani kule, Mustafa, mpira umepaa juu, umeingizwa ndani, mlinda mlango ameunyaka moja kwa moja. Wapi atauanza mpira huu? Salumu Kifigo ameiacha kwa Barnaba Kalo, Lauriana. Barnaba Kalo amekuwa msumbufu kweli kweli, ameweka pasi kwake Mohamed, amesusa ile.
wa Mlandege, jezi nambari 5 Yusuf Suleiman Haji anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na
Yusuf Suleiman Jusa nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Musa. Imeshaanza kona, imewekwa ndani, limekataliwa. Kona nyingine, mlinzi wa kushoto Saidi Musa Saidi iko ndani kule, imefia njiani tena, ametoa pasi ya kisigino, pasi tamu Bashima Saura imeingia, lakini Khatib Ringi ametokea, ni kona. Saidi Musa ameshaingiza cross chini chini, mpira ni kona nyingine, kona ya nne hiyo. Musa na Kabumbu, first touch, Musa pa mpira juu, mdundiko nao ndivyo hivyo tena, unagongwa na unagongeka. Musa natema tema mate, Musa ameingiza ndani. Haya, nafasi nzuri kwa Bashima, lakini ameshindwa kutumia mpira. Mabadiliko yanafanyika, anakwenda nje Abdul Nasir Asa Gamal.
mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Mlandege, jezi nambari 7 Abdul Nasir Hassan Mohamed anakwenda
Velisto amewini mpira. Haya, Velisto, nafasi nzuri hiyo, Velisto bado yuko nao. Bashima paisha mpira, pewa kadi ya njano Abdurrahman Abdul Latif.
Sama Abdallah Abdallah, jezi namba 17 pia amekwenda nje, mchezaji aliyevalia jezi
Sama Abdullah aweza kuondoka lakini na kurudi, lakini ni Kongo kweli kweli. Lauriana ondosha mpira. Dakika 3 zimekamilika na Suleiman Dhuhuri